Tunavyojua pia ni kwamba Brian wakati ule alikuwa ameumizwa sana, alikuwa katika hali mahututi. Itakuwaje leo hii tuambie kwamba ametoroka? Kwa hivyo tunasema tunapinga huo msimamo wa KWS na tunataka waweze kumwakilisha Brian akiwa hai au walete maiti yake. Kwa majina ni Hussein Khalid, mimi ni mwanaharakati na mwanasheria naifanya na shirika la Vocal Africa. Leo hii tuko hapa mahakamani kusimama wima na familia ya Brian Odhiambo ambaye alitoweka tarehe 18 Jumamosi mwezi huu wa Januari. Leo hii tunarudi hapa mahakamani ili kuweza kujibu affidavit ya KWS ambao wanadai kwamba mshukiwa aliruka kwenye gari na kutoroka. Sisi tunapinga msimamo huo. Tunasema kwamba mtu yoyote ambaye yuko mikononi mwa sheria ama ambaye yuko mikononi mwa usalama, lazima kitengo cha usalama kiweze kuaccount ama kiweze kuelezea mahali alipo. Yes. Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Leo hii we've heard in court that the DCI has recommended that the six KWS officers be arrested and charged with the abduction with intention to murder Brian Odhiambo. That is the recommendation that the DCI has presented to the ODPP. So our appeal right now is to the ODPP. We are asking the ODPP to move with speed to ensure that this matter is given the priority it deserves. We are talking about the life of a Kenyan. So we are appealing to the Office of the Director of Public Prosecutions to look at the evidence that has been presented before them by the DCI and to consider the recommendation to arrest the six and charge them with abduction with intention to murder. Sisi kama Wakenya, kama wazalendo, kama wakereketwa, tunasema hatutasita wala hatutasimama mpaka tupate haki kwa Brian, bibi yake, mama yake na wakazi wote wa hapa Nakuru. Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Forward with justice, forward! Forward! Forward with justice, forward! Forward. Asanteni.
Ride or die. Are you ready? Yes. Okay. Good afternoon, members of the press. I'm here with my colleagues, Mr. Wanjir and Mr. Yegon. We appear in the petition for habeas corpus together for the petitioners. We were here in court today to prosecute the application. We had the in charge KWS and the DCIO Nakuru East Sub-County on the dock, as they had been invited by the court to give an explanation as to the whereabouts of Brian. We are grateful that so far we are making progress with the matter. They had their explanations to make. Although we have our reservations, those reservations that we had were well brought out in our cross-examination, and the court did give directions as to how we are going to proceed with this matter. For a fact, we'll be back here next week on Thursday for a ruling and further directions on how we shall be proceeding with the issue of the production, alive or dead, of Brian Odhiambo. Insofar as this matter is concerned, at least that is the progress update. That is where we are. And we hope that at the end of time, eventually, we'll see justice served for the sake of the family, for the sake of the community, and for the sake of all of us who love Brian Odhiambo. May I also take this opportunity to thank the Independent Medical Legal Unit, as ably represented by one of their own here, Mr. Yegon, and our friend Mr. Khalid, who's been so instrumental, at least in the assembly of the battery of lawyers who would be assisting in the quest for justice for the sake of Brian Odhiambo. I think that would be all for now from me, unless there is a question from anyone.
And my colleagues may have a chance to also say a word, then we end it here. I may need to say this at this point in time. Our concern now is the life and safety of Brian Odhiambo. The nature of the petition that we have is one that requires that we strictly work on the issue of habeas corpus. The issues of compensation and all that would come later on, of course, depending on the nature of instructions we receive from our clients, so that then that can also be pursued. We may not really say for now that we are intent on pursuing the question of compensation when we have not even answered the question, where is Brian? Once we answer that question, the rest would surely flow. Yes. Any other question? I think that would be all from you, ladies and gentlemen. I wish you well. We'll see you next week on Thursday at 11:30 a.m. Thank you so much.
Kwa majina naitwa David Kuria, mimi nafanya na shirika la IMLU na sisi ndio wenye petition ambao inaitisha Brian hapa kotini akiwa uhai ama akiwa maiti. Kulingana na vile kesi ilikuweko juzi, iliweza kuahirishwa kwa sababu ya yale majibu ambayo KWS waliweza kufanya kwa kujibu petition ya kwamba walikubali ya kwamba Brian waliweza kumshika, lakini baada ya kumwacha kwa gari na dereva akaweza kutoweka. Dereva naye pia nafikiria aliweza kusema ya kwamba yeye kulingana na statement zao ya kwamba Brian alisema anataka kwenda kujisaidia alafu akatoroka. Uzuri ya maneno haya ni ya kwamba walikubali ya kwamba waliweza kumshika, na kwa hivyo kama waliweza kumshika, tunatarajia wamtoe leo ama waseme pahali haiko, kwa sababu kama vile wengi wamesema, Brian wakati alishikwa alipigwa sana, na kulikuwa na washahidi ambao eyewitness waliweza kushuhudia kipigo ile alipigwa na hawa baada ya kumshika. Kwa hivyo ile kitu tunatarajia leo, mawakili wetu pia walikuwa na jaribu kuona kujibu yale pengine zile majibu ambao walikuwa wamejaribu kusema. Kwa hivyo tuko kotini tunangojea kusikia mengi, lakini tunatarajia Brian aweze kuletwa kotini na haki iweze kupatikana. Kesi nyingi zimekuwako hapa Nakuru ambazo zimekuwa, wengi wamepigwa risasi huko, wengine wamekufa, wameuliwa huko, na hizi kesi zote hakuna kesi ambayo imeweza kupata haki, na ninahofia ya kwamba wale vitengo ambao wamekuwa hapa Nakuru wanatakiwa kuwa wanashughulikia hizi kesi ili familia wapate justice. Inaonekana ni kama kumekuwa na cover up, kumekuwa na cartel ambayo imekuwa ikicollude na watu wa KWS na hiyo ndio imewafanya inakuwa na impunity ya kuendelea na kufanya hii mauaji ya kiholela.
Ujumbe wako kwa jamii ya Brian?
Yeah?
Ujumbe wako kwa jamii ya Brian?
Kwa ujumbe ya Brian, mimi ni kuwapea tu pole na kuwapa moyo ya kwamba tutasukumana na hii kesi kama IMLU na tuone haki imeweza kutendeka.